Naomba tujionee wenyewe kwa macho yetu hiki kitu, eh? Unajua kitu kimoja lazima tujiulize sana, hasa kwa sisi watu wa mpira. Hivi vitu tunatakiwa tuvikemee kiasi kikubwa sana. Hivi vitu sio kwamba eti tu kwa sababu ya Simba kuto kupata matokeo watu wafikie kipindi ya kuidhalilisha nembo ya klabu yao. Hivi vitu ukijaribu kuviangalia kiundani unagundua kwamba hawa watu pengine wametumwa, ama kama hawajatumwa basi watakuwa wanatumia vitu ambavyo vitakuwa ni vya ncha kali sana kwenye mioyo yao ama kwenye akili zao. Yaani utakuta ni kwamba watu kama hawa tunawaita wanavuta bangi, eh? Hebu angalia, eh? Jamani, bangi sio chai, bangi sio mboga. Bangi ni majani ambayo yakikauka, ule moshi ukiuvuta ndo unafanya vitu kama hivi, eh? Huu ni ujinga na upuuzi. Yaani kisa tu kukosa matokeo mtu anafanya kitu kama hiki. Wewe angalia, angalia, eh? Sema yote ya yote, mimi nashukuru kwamba huyu mtu aliyefanya hivi basi amechoma pesa zake, kwa sababu jezi ya Simba haitolewi bure. Jezi ya Simba unakuwa unatoa pesa yako ndo unapata hiyo jezi. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na hiki kitendo, kwa sababu amechoma pesa yake na hii jezi hakupewa bure kwenda kuchangia, kwa sababu ya kuchangia damu yake. Kwa hiyo my brother, uliyefanya kitendo kama hiki, nakupa pole sana, ila sisi wana Simba wenye Simba yetu, hata kama tungefungwa mara 800, hata kama tungefungwa mara ngapi, lakini tunabaki na Simba yetu na nembo yetu ya klabu hii hapa. Hatuwezi hata siku moja kuisaliti. Mimi kama mimi siwezi kuisaliti klabu yangu Simba, nguvu moja.